Hapo amewekelea kachai ungojee aende.
Eh, eh.
Gas. Chai chini. Nayo nayo.
Unapita nayo na ni wewe ulikuwa umeibuy hata.
Nayo nayo. Na wewe ndio ulikuwa umebuy.
Karibu sana Wapekuzi. There has been a rampant increase of drug abuse amongst the Kenyan youth. So, in this video, I contacted two Kenyan men who are hard drug users and addicts. They both started it as a hobby, but now they've become slaves to it. The drug I'm talking about here is Mandrax, popularly known as Kichuri or Dibi, out here on the streets. Please sit back, relax and enjoy, and hope we learn something from it. Ah, ni aje ni aje?
Fiti fiti.
Unaitwa nani?
Ndochi.
Ndochi.
Eh.
Ah, ni aje, unaitwa nani?
Njohe.
Njohe. Ah, saa Njohe, leo nataka tupige tu story general, story tu za huku mtaani. Kila mtu anakuwaga na starehe yake. Wapata huu starehe yake ni jaba, ule mwingine starehe yake ni tei, mwingine starehe yake ni vela, mwingine starehe yake
Kaa hiyo yetu kichuri.
ndio hiyo sasa. Wewe sasa starehe yako ni gani?
Mi starehe yangu ni kichuri.
Kichuri na jina ingine?
Bibi.
Dibi. Dibi ndio ni Mandrax. Eh, eh,
Ndio hiyo sasa drug hiyo ni hiyo kichuri.
eh,
Naitumiaga sasa na shada, unaweza itumia na rosta.
eh,
Inalingana wewe venye hii inakubamba, unaitumia.
eh. Hapo sawa. Wewe pia fan yako, wewe pia ni fan wa hiyo kichuri.
Yeah, si ndio?
Eh. Hapo sawa. Na saa kichuri moja inakuwaga kaa do ngapi?
Nchwepe.
Chwepe ni chwani 150.
Wanchwepe. Eh.
Wanchwani. Sasa ukiibuy, tuseme umeibuy saa hii, unaweka unabaingika imetengenezwa, unaivuta, unaimeza, hiyo kuliwaje?
Ni bangi.
Saa kichuri si unaenda unakuta sasa huyo pedi wa kwako. Na unamjenga sasa hizo maganji ndio akujenge. Akikujenga hiyo mahari sasa si wewe utaenda kujitengenezea kivenye wewe unajibambaga nayo. Unaweza tumia shada. Ama sasa utumie rosta. Ama uikatakate uchanganye na hiyo shada. Ifunge kwa design wewe venye utadai.
Venye unadai kuiroll, si ati kitu labda umetengenezwa, ni wewe ubuy.
Imekuwa packed hiyo. Sasa unabuy ujue vile utatumia.
Na sasa tukaweza pata, unaweza tushow venye unatengeneza.
Kunalingana.
Ah, si tuonyeshe.
Eh?
Tuonyeshe. Unatengeneza aje? Iko seti mahali. Sijaiona.
Hapa chini. Ndipo saa ndio hii, si ndio?
Ai, kaka. Kaka. Kaka 150.
Si ndio hiyo sasa na hii. Hiyo ni 130.
Ai.
Ako sasa na hii.
Ai, guy. Aka.
Si ndio buda.
Kai.
Huwezi amini.
Cheki meja.
Sasa hiyo ndio kichuri.
Kai.
Bado hufungwa bado.
Ai, ni less manze.
Hii sasa hii pepa sasa hii ni dogo.
Hii ni less.
Kuna pepa dogo.
Wanchwani.
Nayo si
Huyo ni uisi man. Ai, ni less.
si rahisi hivyo.
Kai.
Acha ione. Sasa unaona kwa hii pepa. Acha tuifungue sasa ione ni design inakaa.
Hebu meja cheki.
Ndio hiyo sasa kichuri.
Kachukue meja hapa hivi. Kichuri yenyewe.
Kichuri yenyewe ndio hiyo.
Brown sugar.
Hii ndio brown sugar.
Ungekaa pande hiyo juu ya usoro wa wale wasee wa huko juu. Ungekaa hapa mbele yangu.
Ila huko juu sijui, unajua kuna wasee wana
Juu ya usoro. Hatutaki.
Aga inaonekana nini? Wanchwani ni less.
inafanya damage sana.
Eh, ni less.
Nayo hii. Awe Tony saa hii ati uwekelee. Aisi tumekafunga mzee. Si ati nini, si ujinga, tumekafunga.
Ni noma.
Hii sasa si ndio mtaani vijana sasa hutumia sana sana.
Eh.
Hadi huko ocha, nilijuliaga ocha.
Saa area ingi.
Eh.
Kupeleka na huko Matei Gatondo, huko ndiko sana nilijuliaga. Tunapeleka huko.
Pata huko wanachoma tu hizi.
Kwa hivyo hadi ocha ziko huko, maocha ziko.
Na wewe unadai tu. Ndio mingi.
Dibi sahii hakuna pahali haiko.
Mimi nilijulia ocha history ya kwenda ati squad Gatundu.
Eh.
Unaenda ila hivyo unakuta mamorio wako.
Na hiyo ilikuwa ni kaa lini? Kama mwaka gani hivi? Ulianza lini? Kazi umepiga miaka ngapi sasa hivi?
Kaa wewe.
Ai, mimi sijapiga miaka mingi, mimi ni amateur.
Miaka ngapi?
Si miaka.
Eh.
Mwaka tu, ni mwaka tu.
Mwaka moja.
Mimi nimeichoma karibu 7 years.
He. Eh?
Karibu 7 years. Mi mambo yenye imenionyesha hii Tony, walai Mungu moja hii.
Mm.
Imeharibu mambo mingi sana yangu buda.
Mm.
Mi sikuwaga ati hivi. Hata mi nilikuwa na mwili kaa hiyo yako mimi walai. Nikiwa kijana ati wa miaka 24, 25 hapo.
Mm. Mm. Sasa hapo ndo ulikuwa unaanza.
Nilianza sasa nikiwa na miaka tuseme nilimaliza polytechnics 2011.
Mm.
Kufuatilia saa course yangu.
Mm.
Nikaenda nikaingia kwa matatu.
Mm.
Kwa matatu sasa si unaona sasa mimi ni makanga.
Mm.
Nikajitafutia course yangu sasa udriver kujua kuendesha gari nini.
Mm. Mm. Mm.
Naweza patiwa tuseme gari ya msee, peleka car wash nini. Nikajulia kuendesha hapo gari.
Mm.
No after sasa hapo nikatoka huko.
Mm.
Sasa ndio niliingiliaga dibi sasa nikiwa na tudo yani ati
Hiyo time sasa ukichapa ulikuwa unaichapa tu kaa for fun hivyo.
for fun juu unacheki ni kashada si unaona venye kanatoshana hata huwezi dhania kuna kitu nimeweka.
Mm. Eh. Mm.
Unakuta beshte yako.
Mm.
Unashindwa kwani anang'oreka aje tu ni kuyoyoma kuyoyoma.
Mm. Mm.
Si unamwambia oza si unichome nini.
Eh.
Si unakuta
Anakupea shada unadhani tu ni shada ya kawaida. Mm.
si siku yenyewe utaenda ubuy shada uchome shada plain utasikia ai.
Kuna difference kiasi.
Kuna different wewe husikii hiyo ulevi yenye ulikuwa umesikia.
Mm.
Si utamwambia wewe unadai hiyo form fulani fulani.
Eh.
Si unakuta sasa umeingilia hiyo kakitu.
Mm.
Hii usikii hii tunaita msichana wa muhindi.
Simuonje.
Simuonje msichana wa muhindi.
Eh.
Hii inaitagwa usinionje, ukinionja utanitafuta.
Ukishaionja ni hivyo. Mm. Mara moja tu, one time.
Sasa ni kademu lazima uishi nako sasa.
Mm.
Unajua sasa asubuhi lazima uchome.
Si mara moja ati kaa
Mm.
Asubuhi lazima uchome mzee.
sahi ati tuchome kaa sahi hivi tunachoma hatutaisaka.
Mm.
Ukiweza kosa kuchoma hapo huwezi amini ni
Ukamentality yani useme kwa akili yako au kaulevi fulani nilisikiaga naeza da naeza ndu akisema a habit is a disease.
Kama hivi ndochi. Mm. Na sasa tuseme kwa siku wewe ndochi unachapaga kaa do ngapi hivi kwa siku moja?
Kwa siku kwanza asubuhi nichukue tatu ama mbili. Ndio sasa nisikie nimepona.
Sasa tatu hizo ni moja ni wanchwani, hiyo ni fochwani.
Fochoni.
Eh.
Fochoni sasa alafu sasa niende kazi.
Plain bila kutumia sasa shada.
Eh.
Bado mpaka kujibwenga.
Hiyo ni kujibwega.
Eh.
Kunalinganaga wewe kulingana, si unajua sasa kunalingana na wewe venye uko kihealth, starehe yako
Mm. Mm. Na starehe yako. Mm.
Penye
venye bado doo unapata.
Mm.
umefikisha nini yako.
Juu bado kujibwenga ukakosa ya kujibwenga unajua hakuna msee anaweza kushare.
Ngori.
Hatuwezi ya kujibwenga hatuwezi share hivi.
Juu ya damu ukedi nini.
Unaona tuna share.
Mm.
Unaona siku hizi ukedi nini.
Mm.
Hatuwezi share hiyo shindano moja.
Mm.
Pengine hiyo dibi moja ndio umepata.
Lakini si kuna mbogi nilikuwa nasikia ati hushia nini moja. Nilikuwa nasikia kuna mbogi bado hushia mashindano.
Kunalingana mnaweza share na kuna sika siku hizi si sana sana.
Mm. Mm. Mm.
Kitambo ndio
Sasa ndo nilikuwa nauliza, ulikuwa ukiniambia story za US, ya US
nilikuwa nakwambia hawa watu husaidia watu ka si tuseme ka watu hawa AIDS.
USAID. Mm.
Si kuna hii ni chama huwasaidia.
Mm.
Tuseme ka Red Cross.
Mm.
Red Cross husimamia majunkie.
Mm.
Mtu hutumia hii kitu huitwa junkie.
Mm.
Junkie.
Mm.
Sasa si unacheki sasa lazima juu kuna pahali utafika hujiwezi ama hiyo dawa kuna miaka umefika.
Mm. Mm. Mm.
Pengine huna doo.
Mm.
Itabidi sasa unaenda pengine hata kusaka huna hiyo nguvu ya kwenda kusaka doo juu ukiwa hujachoma hii kitu husikii kazi ngumu huwezi fanya.
Mm. Mhm.
Hadi kutembea huwezi.
Kutembea inakuwa tena ni ngori bana buda.
Juu ya tumbo labda utembee ukiwa umeinama hivi.
Acha niulize, nauliza kila mtu ni swali moja lakini kwa wenyewe wote. Tuseme kaa saa hii uambiwe uanze upya, ujaitumia hii kitu tena, ujaitumia, tuseme tu assume ujaitumia, unaweza tumia tuseme miaka irudi nyuma, umeniambia last ulianza one year ago, si ndio?
Hadi mtu.
Mwaka irudi nyuma kaa one year ago, unaweza itumia?
Manze hadi mtu anaanza mimi naweza mwambia tu ni ngori.
Ni noma.
Noma sana.
Huwezi advice msee aanze.
Ngori. Ngori sana.
Na wewe unaweza.
Mi ngori ngori
Siku huwezi lala.
Lazima uichape.
ngori. Siwezi itikia bana.
Usingizi ipatikani.
Ati nione ati kaa bro yangu ati ameingililia hivo.
Uhai.
Ngori sana, hata siwezi itikia.
Uhai irudi. Uhai yako irudi.
Huwezi lala, hii kitu bila huwezi lala usikii, huwezi ona usingizi.
Aya, na sasa tuseme aje?
Ni kama
Tuseme kaa saa hii msee ajitokeze aseme anaweza taka kukusaidia maybe kupeleka kitu kama rehab hivyo, kitu kaa hiyo.
Ni starehe ukianzia
We tuanze na wewe Ndoche. Wewe unaweza kubali?
sana sana kabisa.
So ni ndio unapiga starehe kaa starehe, lakini kubambi hata kidogo.
Hata kidogo bana. Stress bana.
Hukubamba ukiitumia no after sasa.
Kitumii itakubamba ukiwa na pesa.
Ukiwa na doo, hii kitu inataka mtu ako na pesa, inataka mtu ako na doo.
Mtu ako na doo ama kwao ako na pesa, unaona?
Ukosi pesa, hata usitumie pesa mingi. Tuseme we, kuongea ukweli hata ukaona mtu anaweza kusaidia. Tuseme msee akuwe anakuguzisha tu kapanchi ngware, we kenye kitu. Wira yote tu utakuwa umemfanyia, we ngware tu ukirauka hivo. Anakuguzisha punch. We utashinda ukifanya kazi yote tu anadai. Hiyo ni ya ngware tu punch. After sasa tuseme ukule lunch, bado itadai. Bado masaa ingine.
Na kwa hivyo tuseme ukiwa hai saa hii, uko hai kabisa kabisa, yuka kama how long kwa mwili ama kwa brain?
Kwa brain ni ukaa ukimeditate. Unaona?
Nasema yuka kama how long ndio iishe kwa mwili? Kaa tuseme umechapa saa hii inakaa
Ni kaa tei, ni kaa tei, ni kaa hivyo tu unaambia huyu beshte yako, buda utaachana na tei nini. Ni kaa hivyo.
Ndio.
Sisemi hivyo, nasema si saa hii umechapa saa hii itakaa kama how many hours ndo zishuke. Umeget? Ndo zishuke. Hii utakaa 1 hour 2 hours.
Ai,
Venye umechapa saa hii itakaa kama how long ndo zishuke?
unalingana. Unalingana venye kichuri iko. Unakutanaga na ingine kichuri haijaiva, iko chini.
Chukri.
Hiyo hata huisikii, unachoma tu ka 30 minutes unadai ingine. Ukikutana na kichuri iko sawa, unachoma tu dibi kaa tatu hivo, unaweza meditate kama saa kaa tatu. Utulie. Mpaka sasa githaa yenye bado sasa, kunalinganaga venye uko na doo. Ukiwa huna pesa unatosheka tu, unachoma hiyo moja tu unaridhika.
Una mpaka hiyo siku ingine.
We unaenda kumedi, unaenda kutafuta doo saa zingine za kukula, ndio upate saa, ukipata doo mob si tutachoma ingine sasa. Na
Na saa juu umetaja story ya do by the way. Hoja muski wase wa ma hizi ma dre hao wenye saa ma umewaita majanki.
doo ndio ngori. Junkie, junkie.
Ati muski majanki kuna wenye wanaweza fanya anything.
Junkie, junkie ndio apate tu.
We kitu kubwa umewahi ndo upate do, kitu kubwa yenye unakumbuka. Yenye ulifanyaga hivi uko na yenyewe juu hapa yenyewe nimechoma.
Ni ngori.
Ni umeifanya big yenye unaona yenyewe juu hapa juu.
Jo, nakwambia hata mnaweza kuwa mmekaa hivi na bibi yako hivi kwa nyumba, urauke, huna pesa. Pengine tuseme kaa jana usiku ulikuwa umemwachia, tuseme ulikuwa umempatia kaa, tuseme kaa kitatu, si mmekula sapa na umjenga ka kitatu. Sasa si ngware uko tu hiyo aim ya hiyo kitatu. Uko rada hiyo kitatu pale, ulikuwa umempea juu huna kitu ingine, uko rada hiyo kitatu.
Na ulikuwa umempea.
Akachoromboka tu hivi ati ameenda bafu ama nini. Nayo nayo. Ushachoromboka, ushaenda kuchoma.
Wewe ndio chini umeifanya ngori. Kitu yenye umeifanya uko na yenyewe juu hapa.
Ama bibi yako hapo ameekelea kachai ungojee aende gas chai chini. Nayo nayo.
Unapita nayo. Na ni wewe ulikuwa umeibuy hata.
Nayo nayo. Na wewe ndio ulikuwa umebuy, unasema tasaka ingine.
Ndio chweni umeifanya ngori.
Ushaenda kupona.
Ile yenye ulifanyaga uko na yenyewe hapa juu nilicheza flat.
Ni hivyo mimi niliuzaga gas ya keja ya kwangu ya Dibi.
Ya kwenyu, ya home. Hiyo siku ingine unaona yenyewe hapa juu zikishuka na unaona yenyewe una regret.
Nilimess bana. Kai bana.
Bana ndio unacheki unaona jo buda ngori.
Nashinda sana nilidu.
Hapo sawa. So tukimalizia, msee mwenye anaweza taka kujifunza, umesema huwezi taka kusikia msee.
Mi siwezi advice morio bana ati aingilie hii kitu.
Ngori.
Ati nione ati mejaa ako na tudo. So acha nimuonyeshe ati sijui baada ya na huko, ni na huko. Tafadhali kaa hiyo doo aende aekelee pahali ingine asemage. Nilikuwa nimeekelea kakitu kakafe, kafeli.
Kaka Phil.
Juu bana unaona hii kitu. Hii kitu si hata unauza nduthi ama unauza gari ama nyumba buda.
Ama nyumba ukicheza.
Unafilisika. Wasee wengi sana unaona msee ni rika yako amebaiwa nduthi na mama yake.
Hata haiwezi kaa. Ameenda pengine ameenda kuiba nayo na huko juu pesa haipatikani. Agojee hiyo chwani ati nitagojea kaa wewe ati ukam nikubebe nikulete soe. Hiyo chwani kabla ifike wanchwani.
Ni mingi time.
Na nduthi ni mingi bado na time na venye bado mwili inakupeleka. Inabidi unaona nini? Acha tuchukuane na muri wangu tuende tukawaibie na huku ama nini. Unakuta paka umepigwa matoka.
So
Yaani paka kwa gava yaani we ni kitu hakuna wewe. Gava ati we ni mtu wa dibi. Bana, jo ngori.
So nikapata best moja anataka kukuokolea story na rehab, uko ready, uko tu sawa. Wewe ukaambua.
Hata kuna yenye sasa sisi huenda juu kuna iko sasa kuna Mathare, Ngara, kuna ingine ilikuja hapa Karori. Hata ni venye sijabeba ka ID fulani, ningekuonyesha ka ID fulani. Ka mat. Sasa hiyo rehab. Rehab yenyewe ya hii kitu huwezi enda ati tuseme tu ni ati uende ati hivi tu uende ati uende uache tu hivi.
Niaje niaje.
Ai, si rahisi hivyo. No, kuna design kama mimi venye nimeijua hii kitu venye nimekaa nayo hivyo. Ai, mi nikaenda area ingine ati nitulie hivyo. Maji ya kuoga iko hapo, chakula, kaa wiki kaa mbili ama mwezi. Unatulia na una kwanza unakonda, unahara mbaya.
Ndio itoke kwa system.
Itoke sasa ati kwa mwili. Saa hiyo unasema ati tuseme kaa rehab. Hata upelekwe rehab, utaenda tu hiyo rehab. No ikiwa wewe mwenyewe hujafika
Na saa wewe ndio nauliza saa kaa wewe saa hii. Unajua mtu ndio hujisikizia. Unajua kuna ile yenye una feel kaa unaweza acha ama bado una feel hapa, acha bado nitulie.
mika
Ukapata tuseme umepata, unajua bado kitu ingine huangushaga wasee rehab ni unatoka rehab leo, alafu bado una form ya kureplace hiyo kitu yenye ulikuwa unafanyaga kama starehe.
we Bas, bas.
Umeona kasa hii unatoka rehab ndio, lakini hauna wera. Inakuwa tricky.
Bas, huna wira.
Na sasa tuseme kitu kama hiyo ikapatikana, inaweza wewe uko ready, unaweza
Saa tuseme ati umekutana tuseme tu na msamaria mwema ama morio wako tu hivo hajaingilia dawa na ako fiti, mnaeza ati saidiana. Naeza ingilia hata wira. Mi kwanza mi kaa mimi pangu hivi, unajua mtu hujiongea pahali pake. Mi niko na course.
Ya gani? Umefanya course gani?
Niko na course ya carpentry and joinery na masonry zikiwa zimeshikana.
Okay. Okay.
Na bado ikiwa ni gari, driving yaani, mi ni driver mzima no stakabadhi ndio ngori.
Una stakabadhi.
No ati sahii ati ukutane na msee hivo ati anakupiga booster kawira hivo.
Okay.
Kuna kawira ati unachangamkia. We usirauke kwenda base ama kwenda kusaka wira. We unarauka.
Wera ikiwa.
Narauka naenda pale, naenda nimefungua kazi. Una maintain. Juu kunalingana na hiyo kitu venye. Najua hii ni kaa venye unaweza kuwa uko wira uanze kukunywa tei nini nini. Unaona venye unaenda ukianguka, ukianguka, kurudi nyuma hivo hivo. Unalingana venye umesoma hiyo kitu inakupeleka aje.
Okay.
Cheki, si ati huwezi badilika. Hata watu wengi huingililia hii kitu si ati ni kutaka. Unajikuta pengine kikwenu, uko mtu mzima saa hii uko na mandevu, huna wazazi. Pengine hata ukiwa na hao wazazi kuna watoto wadogo wako nyuma yako, mabro wako nini hivo. Ama pengine umeoa. Unakuta paka mmekosana na bibi juu ya kitu moja. Ikiwa ni hii do ukipata unapeleka kwa dawa wewe. Ikiwa hauna pesa ya dawa huwezi peleka pesa kejani ati zikapikwe aje.
Ni dawa mbele.
Dawa mbele. Unaona kaa uko unaweza ona mtu anaweza kusaidia yaani kibooster msaidiane kimuturire kulingana na venye umekaa. Hai.
Hadi mimi niko na course mingi wera nikiweza.
Wewe uko na course gani?
Mi nilikuwa hoteli. Hoteli
Umefanya hotel management, shera. Aha.
nilikuwa mjei, nilikuwa nimeendaenda, naweza kuwa fundi bado.
Aha.
Nilikuwa nachora tattoo.
Aha.
Nilikuwa nafanya.
Juu naona tu na matatu kalikali, nimeona matatu huku.
Nilikuwa nimefanya cyber. Mi nimefanya fanya mawera. Naweza fanya wera mi nikiweza pata.
Experience ya kazi.
Experience ya kazi niko nayo hadi ya kudeal na customer. Hadi nduthi tu. Nilikuwa nadhesha vizuri. Hadi makanga, nilikuwa makanga but sasa zikaleta shida ika expire nikaachanga.
Ah, sasa. Na hiyo place yenye unasema mnaendanga na huku Mathare, inakuwaga free?
Mat inakuwa free saa shida ni fare, unaona.
Ni free.
Eh.
Fare alafu bado hadi
Unakuta unatumia wanchwani.
Mm.
ukienda hakuna mahali penye unarudi uende wera bado unaona.
Mm. Mm.
Unarudi bado kukaa idle.
Uko njaa bado.
Kwa hivyo tu mbale lazima utarudi.
Unaona? Juu unarudi kukaa idle, hakuna kazi unaenda. Unaona?
Inakuwa tricky.
Inakuwa tricky sana. Juu hakuna msee anakubali junkie ati kumwandika. Si rahisi. Unaona? Watu wote si rahisi ati junkie ati aende andikwe kazi na akubaliwe. Wanakataa kama junkie. So unapata wewe tu kosi yako inapotelea hivyo. Baki tu ni matu tu unaenda juu ya mashida za manini.
Zile tu mambo unasikiaga tu za mtaani, umepotelea kwa kitu fulani. Unaona vijana wamepotelea kitu fulani. Sasa unakuta juu hakuna do, na utakuta ikiwa kama ni wale mamuri wote tuseme, hauna kazi, wale ni wanaume wote na wako kazi. Utadai hizo do, zitatoka wapi? Unadai kuchoma, unadai kuvaa, unadai nini?
Ni wizi tu.
Itabidi tu uende hustle yenye ni risk yani, hustle bado, hustle iko chini.
Enda tu wajipata unaiba tu.
Yaani hata ikiwa ni hiyo kazi, nipewe wira na meja niende nimpikie hata tei kaa tatu, tuseme ananipea so so so, hizo ni 300.
Ni wizi tu sure bet.
Kwa 300 mimi kuongea ukweli ameniitia kazi leo asubuhi. Nimeenda kwake saa 2. Ananipea hiyo 300 mtungi tatu, yani so so so. Si nitokee saa 5 ama saa 6. Hata tuseme nikule lunch kwake. Hiyo do after 30 minute hakuna.
Juu umeniambia kama ni wanchwani,
Na umeshinda umechoka hiyo masaa tuseme kama saa 4 ama 5.
juu ni rush haraka haraka.
Kwa hivyo hiyo do, jo, kabla do zipatikane fadhi bana. Vijana mtaani wapate do.
Sasa manze mi nimeshukuru manze sana. Na hope manze utanipea namba yako, si ndio? Tutachapiana. Si ndio? Una phone? Si ustadh alikuwa akiniambia anaitisha namba msee fulani hapo.
Hakuna.
Ostadh,
Uko na simu?
Ustadh tu unaweza
Sasa
Ostadh
nipata.
nikikutaka naweza
Ustadh tu
ukitudai
kupata aje?
ni ustadh tu unaweza mpata.
Ostadh, unampeleka tu na mtara ama kwanza sana Malika.
Ama Martha?
Malika. Malika.
Oh, sawa basi. Manze shukran manze. Shukran sana. Fiti. Nyonga hiyo kitu. Sasa tumesema hivi.